Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Hapa tupo kwenye kongamano ambalo linaloendelea maeneo haya ya viwanja vya Kambale hapa Kazole mkoani Pwani. Hiki ndicho kinachoendelea hivi sasa kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, ambapo jambo kubwa linaloendelea ni kongamano kubwa la huruma la dua kutokea katika maeneo haya, na tupo na watu mbalimbali, waumini mbalimbali ambao wako katika viwanja hivi vya Kazole, viwanja hivi vya Kambale hapa maeneo haya, na dua ni tiba, dua ni dawa kubwa sana ambayo anaitoa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri hapa katika maeneo haya ya Kazole hapa viwanja vya Kambale. Tutazungumza na baadhi ya waumini mbalimbali ambao waliokuwa katika maeneo haya ambao wamekuwa wakihudhuria mara kwa mara, hapa katika viwanja hivi. Nipo na mamangu. Mama, asalamu alaykum. Habari yako? Mzima? Wamama wa Kazole, waumini wa Kazole wanaogopa kuzungumza, wanaogopa kuongea. Dadangu, amesogea kidogo. Sogea tuongee kidogo, sogea tuongee kidogo. Sogea tuongee kidogo. Usiogope dada, ni maagizo kutoka kwa Sheikh Sharif. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima kabisa. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Nuru, nimetokea
Nuru. Unatokea wapi?
kwa Maungu.
Lakini kitabu unatokea kwa Mahundu. Kwa Mahundu mpaka hapa umefuata kongamano na si kitu kingine. Dua za Sheikh Sharif unazionaje labda?
Nzuri.
Nzuri. Umekuja tangu siku ya kwanza au leo ni siku ya ngapi kuja hapa?
Toka siku ya kwanza.
Toka siku ya kwanza kuja hapa. Sawa, labda kuna uzito gani ambao uliokuwa nao mara ya kwanza ambao umekuwa tofauti na sasa hivi?
Tofauti nauona
Utofauti unaoona kitu gani hasa
kwenye mwili wangu.
kwenye mwili wako? Sawa, umechukua chochote baraka ya Sheikh, nini ambacho ulichukua, labda maji, mafuta au chochote kitu?
Nimechukua maji, bahasha.
Umechukua maji na bahasha, na ulishaanza kutumia hayo maji?
Maji nimekunywa jana hapa hapa.
Ah, jana. Sawa sawa. Una neno lolote la kumwambia Sheikh Sharif anakutazama sasa hivi?
Hapana, mimi sio muongeaji wa kuendelea.
Mwambie chochote kile.
Nachokisema tu, nachosema mimi asante tu.
Ni shukrani zako tu kwa Sheikh. Basi nikushukuru sana. Ni wakazi hao wa maeneo haya ya Kazole hapa kwa Mahundu, ambapo wanaendelea kupata baraka hii ya dua kutoka kwa mwamba huyu wa dua Afrika Mashariki na Kati. Na hapa ni maeneo ya Kazole, viwanja vya Kambale hivi wanapaita Kambale, ambapo ni baraka ya Sheikh ambayo imepatikana hapa. Nipo na mama yangu. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mzima kabisa. Siku ya ngapi upo hapa?
Siku ya tano.
Siku ya tano. Siku ya tano upo hapa. Maana yake tangu siku ya kwanza mpaka leo wewe upo hapa. Sawa. Nini ambacho umeona kinachoendelea kufanya wewe uendelee kuja hapa na hujakata tamaa?
Napokuja hapa na nikifika nyumbani nakuwa na faraja nzuri, nakuwa na amani, nikilala usingizi kidogo unatoka kwa amani.
Ndio. Na Firdaus anasema tunaelekea kumaliza. Una neno gani kumwambia? Ni kweli mmetosheka na dua?
Naomba aendelee mpaka hata kesho kutwa afikishe.
Afikishe hata kesho kutwa.
Hata Ijumaa afikishe.
Hata Ijumaa afikishe. Bado mnahisi hamjatosheka na dua?
Yaani bado tutoshekiwa, haijakatwa.
Haijakatwa bado kiu. Sawa. Zito lipi labda ulikuja nalo ambalo unaona kabisa sasa hivi kuna uwepesi umepatikana?
Yaani mimi hapa kusema ukweli, yaani hapa ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa maneno yake anayoongea Yanaleta faraja na nikifika kule najua kuongea na watu vizuri, hamna msongamano wa watu, kugombana gombana hamna.
Ndio. Ndio. Unakujaga peke yako au unakuja na familia?
Familia sina.
Familia una? Uko wewe kama wewe.
Niko mimi na mume wangu.
Sawa, wewe na mume wako. Na unamuomba kitu gani kupitia kwa Mungu, kupitia kwenye dua za Sheikh Sharifu afikishe mwaka 2026, kwa sababu tunaelekea mwisho sasa wa mwaka 2025.
Nachoomba nani katika dua hii, naomba tuwe na amani katika 2029. Naomba ndoa yetu idumu miaka na milele.
Miaka na miaka, ndoa idumu. Wale watu wabaya wale wakae mbali.
Isitenganishe, wakae mbali.
Nikushukuru sana dadangu, asante sana.
Asante.
Ni baadhi ya wakazi wa maeneo haya ya Kazole ambapo dua kubwa, baraka dua kubwa ambayo inafanyika hapa kutoka kwa mwamba wa dua Afrika Mashariki na Kati, ambaye anapanza dua maeneo haya ya viwanja hivi vya Kambale. Viwanja hivi Kambale. Nataka nizungumze na mama moja. Mama, salamu alaykum. Habari yako?
Sawa.
Unaitwa nani na mkazi wapi?
Mimi ni mgeni huku.
Mgeni huku.
Eh, mimi nakaa Manzese.
Sawa, mwenyeji wa wapi? Manzese. Manzese hii tunaijua.
Eh, eh,
Manzese ya Tandale huko. Huku kilichokuleta hasa ni nini?
nimekuja kwa dada yangu.
Umekuja kwa dada yako.
Eh,
Mara pop ukapata baraka hii ya dua.
eh,
Hii tunaita ni bahati.
mm,
Kuja kwenye dua, umekuja tu kwa dada yako mara unakutana na dua.
ndiyo.
Sawa, umeona kitu gani labda utofauti wa watu wengine sehemu nyingine za kwenye dua na utofauti wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus?
Kwa kweli kwanza nimefurahi, nafsi yangu imefurahi sana, sababu mpaka nafika hapa na imani nina matatizo, nina shida, yaani sielewi, ndio maana nimefika hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nimefurahia na nilivyofika hapa mimi.
Ndio. Kumbe ndo siku ya kwanza. Ehe.
Amna, leo ni siku ya pili.
Leo siku ya pili, lakini umefaidika na dua za Sheikh.
Eh, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Ndio, umefurahi sana.
Eh,
Sheikh anajiita mume wa wachawi. Unalionaje jina hilo? Sisi tunaogopa jina hilo akiwa anajiita mume wa wachawi.
anajiita
Mume wa wachawi.
anajiita mume wa wachawi.
Mume wa wachawi, Sheikh Sharifu mume wa wachawi.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Jina zito hilo. Unahisi ni sahihi kwa kijana mdogo kama yule kwa sababu anaamudu wachawi? No. Basi hatari sana. Nikushukuru sana dada. Haya, shukrani sana.
Haya, asante nami.
Ni dada anasema anatokea Manzese, anatokea Manzese, amekuja kwenye dua hili la Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Unaitwa nani na mkazi wapi?
Mama Asha, mkazi wa Kazole.
Mkazi wa Kazole. Baraka hii imekuja ya dua ya kufungia mwaka, imewajia wakazi wa Kazole. Nini neno lako?
Mi nashukuru sana kwa kweli, kulingana na matatizo yale yaliokuwa yananisumbua na hii dua ninavyokuja,
Umesema matatizo, umenishtua kidogo. Matatizo gani labda yalikuwa yanakusumbua?
matatizo yani tuseme ilikuwa ni mazito.
Mazito.
Kwanza nilikuwa sipati usingizi, na isitoshe ilikuwa mwili unakuwa kama vile kama jinsi unavyoiona radi ile inavyofanya.
Subhanallah.
Ehe, ndio jinsi ilivyokuwa mwili wangu, mara wakati mwingine unachemka, yani inakuwepo matatizo kila aina.
Subhanallah. Mwili unachemka.
Ehe, lakini toka nilivyoanza hii dua nashukuru kwa kweli, nashukuru mambo yamekuwa mepesi, usingizi nalala kama kawaida.
Mama mama. Mambo yamekuwa mepesi kabisa. Ndio. Ndio.
Yani
Neno lako kwa mwanao huyu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Neno lako labda.
neno langu kula mwisho, yani ninavyosema, yani mimi ninachoomba hata kama dua liendelee na Mwenyezi Mungu ampe, yani sijui nisemeje.
Ndio. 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 Yeye anasema na siku mbili au tatu hapa za kukaa.
Yani mimi nilikuwa naomba hapana, asimalize hizo siku mbili, yani aendelee kwa dua
Ndio. Aendelee kwa dua katika kikazi hichi cha Kazole hapa.
kikazi hiki cha Kazole kwa sababu ni kizito.
Ndio.
Ile siku ya kwanza nilopata dua hapa nikawa nimetumia tumia masuala ya maji kwenda kule nyumbani, kwa kweli niliona vitu vya ajabu.
Ndio. Ndio. Hebu kwa uchache tu kidogo tu, vitu gani kwa faida ya wanaotazama?
Yani nilikuta si paka aliyekuwa mwenye mkia mnene sijawahi kumuona.
Subhanallah.
Ila
Manake matatizo yako wewe ni watu wabaya wana do.
watu wabaya ni kweli.
Na Kazole, Sheikh anasema Kazole kijiji kidogo lakini pazito.
Kazole pazito.
Kazole Kazole kweli.
Kazole kweli
Do, hatari sana.
sana.
Neno lako kwa mtoto huyu mwanao Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, neno lako dogo kabisa, neno gani labda unatamani kumwambia?
Neno langu ninalotamani kumwambia, yani tuseme mimi namwombea dua.
Ndio.
Namwombea dua kwa sababu na yeye mwenyewe anaomba dua alale aamke salama ili aendelee na kuendelea kuwasaidia na watu.
Ndio, ndio. Aendelee kuwasaidia watu. Ndio, ndio.
Naomba japo mimi ananiombea dua, lakini na mimi vile vile japo sijui kusoma, lakini na mimi vile vile namwombea dua hata kwa
Ndio. Ndio. Dua linakubaliwa kwa lugha yoyote ile. Ndio.
tena namwombea dua lile la Kinyamwezi, maana yeye Mnyamwezi na mimi Mnyamwezi vile vile.
La nyumbani kabisa.
Kwa hiyo namwombea dua kwa kweli
Kumbe kakutana na mama yake mwenyewe kabisa wa nyumbani kule kule Urambo.
kule kule.
Sawa, lakini mama, tunamaliza mwaka na shekhe amekuja kumalizia mwaka huu kwa maeneo ya Kazole. Labda unatamani nini usivuke nacho kuelekea mwakani?
Mimi ninachotaka nisivuke nacho masuala ya matatizo.
Ndio.
Kwanza wanga wateketeze.
Ndio.
Ehe, awateketeze wanga, ndio kile ninachotaka mimi, nisivuke na wale wanga.
Wale wanga wa mwaka huu wabaki huku huku, wewe uende wewe kama wewe,
Wale yani mimi nataka niwe mwepesi, wasinione, ila wanga wote tuwateketeze.
wasikuone. Basi nikushukuru sana mama na shukrani, dua zako zimepokelewa.
Amina, amina, amina.
Ndio, ni kongamano la huruma ambapo linafanyika hapa maeneo ya Kazole hapa viwanja vya Kambare. Sisi kama wana Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, tumetokea kuadhimia kuletea mambo yote kutokea hapa hapa Kazole.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.